Siri za Biblia. Malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia, wakishika pepo nne za dunia, ili upepo usivume hata kidogo, wala katika nchi, wala baharini, wala kwenye miti. Kisha nikamwona malaika mwingine akipanda juu kutoka mashariki, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Akapaza sauti na kuwaambia hao malaika wanne waliokabidhiwa jukumu la kuiharibu nchi na bahari, msiharibu nchi wala bahari wala miti mpaka tutakapokwisha wapiga muhuri watumishi wa Mungu wetu katika paji la uso. Kisha nikasikia idadi ya hao waliopigwa muhuri, watu 144,000 na makabila yote ya watu wa Israeli. Kabila la Yuda walikuwa watu 12,000, kabila la Ruben watu 12,000, kabila la Gadi 12,000, kabila la Asheri 12,000, kabila la Naftali 12,000, kabila la Manase 12,000, kabila la Simeoni 12,000, kabila la Lawi 12,000, kabila la Isakari 12,000, kabila la Zabuloni 12,000, kabila la Yosefu 12,000 na kabila la Benyamini 12,000. Na kisha nikatazama, nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha. Nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi, mbele ya Mwana-Kondoo, wakiwa wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Wakapaza sauti, ukombozi wetu watoka kwa Mungu wetu aketie juu ya kiti cha enzi na kutoka kwa Mwana-Kondoo. Malaika wote wakasimama kukizunguka kiti cha enzi, wazee na vile viumbe vinne pia wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi, wakamwabudu Mungu wakisema, Amina. Sifa, utukufu na heshima, shukurani na heshima, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele na milele. Amen. Mmoja wa hao wazee akaniuliza, hao waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Nami nikamjibu, Mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu, waliyaosha mavazi yao katika damu ya Mwana-Kondoo, yakawa meupe kabisa. Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Humtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza katika chemichemi ya maji ya uzima, naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Na Mwana-Kondoo alipovunja muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni na kwa muda wa nusu saa. Kisha nikawaona wale malaika saba waliosimama mbele ya Mungu wamepewa tarumbeta saba. Malaika mwingine akafika akiwa anachukua chotezo cha dhahabu, akasimama mbele ya madhabahu ya kufukizia ubani, naye akapewa ubani mwingi autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Moshi wa ubani ukapanda juu sana pamoja na sala za watu wa Mungu kutoka mikononi mwake huyo malaika aliyekuwa mbele ya Mungu. Kisha malaika akakichukua hicho chetezo, akakijaza moto wa madhabahuni, akakitupa duniani. Kukawa na ngurumo, sauti kubwa, umeme na tetemeko la ardhi. Kisha wale malaika saba wenye tarumbeta saba wakajiweka tayari kupiga mbiu ya mgambo. Malaika wa kwanza akapiga tarumbeta yake, mchanganyiko wa mvua ya mawe na moto pamoja na damu ukamwagwa juu ya nchi. Theluthi moja ya nchi ikaungua, theluthi moja ya miti ikaungua, na majani yote mabichi yakaungua. Malaika wa pili akapiga tarumbeta yake, na kitu kama mlima mkubwa unaowaka moto ukatupwa baharini. Theluthi moja ya bahari ikawa damu, theluthi moja ya viumbe wa baharini vikafa, na theluthi moja ya meli zikaharibiwa.
Kisha malaika watatu akapiga tarumbeta yake, na nyota kubwa ikiwaka kama bonge la moto ikaanguka kutoka mbinguni na kutua juu ya theluthi moja ya mito na chemichemi za maji. Na nyota hiyo iliitwa Uchungu. Basi theluthi moja ya maji yakawa machungu. Watu wengi wakafa kutokana na maji hayo, kwa sababu yaligeuka kuwa machungu. Kisha malaika wa nne akapiga tarumbeta yake. Ndipo theluthi moja ya jua, ya mwezi na ya nyota ikapata pigo, na hata mwangaza ukapoteza theluthi moja ya mng'ao wake. Theluthi moja ya mchana ikakosa mwanga, hali kadhalika na theluthi moja ya usiku. Kisha nikatazama, nikasikia tai akiruka juu kabisa angani, anasema kwa sauti kubwa, "Ole, ole, ole kwa wanaoishi duniani, wakati malaika watatu waliobaki watakapopiga tarumbeta zao." Kisha malaika watano akapiga tarumbeta yake, nami nikaona nyota iliyokuwa imeanguka juu ya nchi kutoka mbinguni, nayo ikapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Basi nyota hiyo ikafungua shimo la kuzimu, kukatoka moshi, na ni moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa moshi huo wa kuzimu. Nzige wakatoka katika moshi huo, wakaingia duniani, wakapewa nguvu kama nge, wakaamrishwa wasiharibu nyasi za nchi wala majani ya miti yoyote ile, bali wawaharibu wale tu ambao hawakupigwa muhuri wa Mungu katika paji la uso. Nzige hao hawakuruhusiwa kuwaua watu, ila kuwatesa kwa muda wa miezi 5. Maumivu watakayoyasababisha ni kama maumivu yanayompata mtu wakati anapoumwa na nge. Muda huo watu watatafuta kifo, lakini hawatakipata. Watatamani kufa, lakini kifo kitawakimbia. Kwa kuonekana, nzige hao walikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita. Juu ya vichwa vyao walikuwa na taji zilizo kama dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama za binadamu. Nywele zao zilikuwa kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa meno kama ya simba. Vifua vyao vilikuwa vimefunikwa kitu kama ngao ya chuma. Sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya msafara wa magari ya farasi wengi wanaokimbilia vitani. Walikuwa na mikia ya miiba kama nge, na kwa mikia hiyo walikuwa na nguvu ya kuwadhuru watu kwa muda wa miezi 5. Tena wanaye mfalme anayewatawala, naye ndiye malaika wa kuzimu. Jina lake la Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kigiriki anafahamika kama Apolion, yaani muangamizi. Maafa ya kwanza yamepita, bado mengine mawili yanafuata. Kisha malaika wa sita akapiga tarumbeta yake, nami nikasikia sauti moja kutoka katika pembe nne za madhabahu ya dhahabu iliyokuwa mbele ya Mungu. Sauti hiyo ikamwambia huyo malaika wa sita mwenye tarumbeta, wafungulie malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Eufrate. Naye akawafungulia malaika hao wanne ambao walikuwa wametayarishwa kwa ajili ya saa hiyo tu ya siku ya mwezi huo na wa mwaka huo huo kuua theluthi moja ya wanadamu. Nilisikia idadi ya majeshi wapanda farasi iliyokuwa milioni 200. Hivi ndivyo nilivyowaona hao farasi na wapanda farasi katika hiyo njozi. Walikuwa na ngao vifuani zilizokuwa moto mtupu, zenye rangi ya samawati na njano kama kiberiti. Vichwa vya hao farasi vilikuwa kama vya simba, na moto, moshi na kiberiti vilikuwa vinatoka kinywani mwao. Theluthi moja ya wanadamu waliuawa kwa mabaa hayo matatu, yani moto, moshi pamoja na kiberiti, yalikuwa yanatoka katika vinywa vyao, maana nguvu ya farasi hao ilikuwa vinywani mwao na katika mikia yao. Mikia yao ilikuwa na vichwa kama nyoka, na waliitumia hiyo kuwadhuru watu. Wanadamu wengine waliobaki ambao hawakuuawa na mabaa hayo hawakugeuka na kuviacha vitu walivyokuwa wamevitengeneza kwa mikono yao wenyewe, bali waliendelea kuabudu pepo, sanamu na dhahabu, fedha na shaba, mawe na miti, vitu ambavyo haviwezi kuona, kusikia wala kutembea. Wala hawakutubu na kuacha kufanya mauaji, uchawi, uzinzi pamoja na wizi. Kisha nikamwona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Alikuwa amevikwa wingu na upinde wa mvua kichwani mwake. Uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake ilikuwa kama moto. Mikononi mwake alishika kitabu kidogo kimefunguliwa. Aliweka mguu wake wa kulia juu ya bahari na mguu wake wa kushoto juu ya nchi kavu, na kuita kwa sauti kuu kama ya mgurumo wa simba. Alipopaza sauti, ngurumo saba ziliitikia kwa kishindo. Na hizo ngurumo saba ziliposema, mimi nikataka kuandika, lakini nikasikia sauti kutoka mbinguni, maneno ya ngurumo hizo saba ni siri, usiyaandike. Kisha yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi kavu, akainua mkono wake wa kulia juu mbinguni, akaapa kwa jina la Mungu aishie milele na milele, Mungu aliyeumba mbingu na vyote vilivyomo, bahari na vyote vilivyomo, dunia na vyote vilivyomo. Akasema, wakati wa kusubiri zaidi umekwisha, lakini wakati ule malaika wa saba atakapotoa sauti yake, wakati atakapopiga tarumbeta yake, Mungu atakamilisha mpango wake wa siri kama alivyowatangazia watumishi wake manabii. Kisha sauti niliyokuwa nimeisikia kutoka mbinguni pale awali ikasema nami tena, nenda ukakichukue kile kitabu kilichofunguliwa kilicho mkononi mwa malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi kavu. Basi nikamwendea huyo malaika, nikamwambia anipe hicho kitabu kidogo. Naye akaniambia, kichukue ukile kinywani mwako, kitakuwa kitamu kama asali, lakini tumboni kitakuwa kichungu. Basi nikakichukua kitabu hicho kidogo kutoka mkononi mwa yule malaika, nikakila, nacho kilikuwa kitamu kinywani mwangu kama asali, lakini nilipokimeza kikawa kichungu tumboni mwangu. Kisha nikaambiwa, inabidi tena kutangaza ujumbe wa Mungu kuhusu watu wengi, mataifa, watu wa lugha nyingi na wafalme.